Tusipangiane pia vitu vya kufanya, yani tusipangiane na kufata umbea, like vitu vya umbea ndio kani mnakuwa mvielewi, vitu vya mjini mnakuwa mvielewi, mko tu kwenye simu zenu na kulike umbea na kwenda kusapoti umbea. Vitu vya umbea ndio vitu vya kwanza, vitu ambavyo vya kazi ambavyo tunavyovifanya mnakuwa hamvipi kipaumbele. Inabidi tubadilike Watanzania, tubadilike kama tunataka tusaidie familia zetu ya msipende yani kukaa kusapoti umbea tu umbea tu. Tunafanya kazi, tunafanya kazi. As me, as a Miriam Odemba right now, I'm here in Tanzania for 2 months and a half. Unadhania mimi niko hapa Tanzania 2 months and a half nimekuja kucheza au nimekuja kugombana Instagram? Kwa taarifa yenu, mimi na project kibao ambazo yani sasa hivi nazifanya na nimetoka kufanya nani kazi kibao hapa Tanzania. 2 months and a half I'm in Tanzania. Yeah? So yani tusibaki na wafokea kwa sababu mmezidi wa Tanzania. Tena nyie ndo wambea zaidi, watu wa Insta. Wambea, wambea, wambea. Tunawasaidia watu wa mitaani, mbadala ya kukaa tukae tupange. Jamani, Miriam Odemba na Foundation tufanye hivi. Rafiki yako aje akupe support, inatakiwa tupeane support. Lakini kitu cha kwanza mtaanza yani mnasapotiana nyie wenyewe kwa wenyewe, wambea kwa wambea. Jamani, muache umbea, tufanye kazi, tu change Tanzania, tumsaidie Mama Samia Suluhu, mama yetu mpenzi, tumsaidie kufanya kazi. Hawezi kufanya hii kazi peke yake. Rais hawezi kufanya hii kazi peke yake. Ndio maana kuna maambassador, ndio maana kuna ministers, ndio maana kuna mawaziri. I'm saying like in Swahili minister, yani kuna watu ambao yani wamepangiwa, lakini as sisi pia, as Miriam Odemba, I'm ambassador in Tanzania right here. I'm supporting a lot Tanzania. So give me support you guys. Msipende kupata vitu vya umbea. Oh, mko hapo mmejazana comment za umbea 400. Ningeweka vitu vya foundation ningepata comment mbili tu, lakini vitu vyangu vya foundation napata comment mbili, lakini umbea ndio mmezidi kuweka mara, yani mna support umbea. Sasa kitu gani mnataka sisi tubadilike? Alafu mnanifanyia oh, mimi umbea badilika. Nyie ndio mbadilike. Eh? Badilika Miriam Odemba, mziki haukufai. Mnanipa kula. Eh? Mnamnipa kula. Eh? Hapa mitano tunawasaidia. Alafu mnasema nini? Hebu mbadilike, nyie ndio mbadilike, kwa sababu mkimsupport Miriam Odemba kwenye like ile ya foundation, akipata hata like 10,000, donation zitakuja Tanzania. Lakini mnataka Miriam Odemba atukane ndio nipate like, badala ya Miriam Odemba Foundation ambayo yani tunawasaidia ndugu zenu na kaka zenu na watu ambao ni maskini ambao tunawasaidia watoto wa mitaani. Mnakuja kwa sababu mnaona vitu hivyo havina mpango, eh? Mnaondoka alafu vitu vina ni mna yani mna tabia chafu, mna tabia mbaya, mna tabia mbaya kama nini, eh? Mmebaki tu utimu, kuunda tu utimu, utimu, utimu. Huku Tanzania kila siku mimi ya Mungu niko hii miezi hii miwili Tanzania, miezi miwili na nusu niko Tanzania. Nimemwacha mtoto wangu Ulaya, nimemwacha mtoto wangu Ulaya, lakini nimekuja kusaidia mayatima Tanzania, nimekuja kusaidia mayatima, nimekuja kuangalia kitu gani ambacho naweza kuwasaidia Watanzania, kitu gani ambacho naweza moja kwa moja Samora Avenue, my driver, naye nitakutukana sasa hivi, mwangalie. Mwangalie na huyo ananipa mbona wewe driver gani sasa? Driver gani? Unamwambia bosi wapi tunaenda? We driver gani wewe? We driver gani? Umekuwa Mtanzania tena. Fungwa hapa. Hii ni benki yangu ya nani ya Stanbic Bank. Now tunaenda NBC. My driver NBC. Put the nani. Hebu weka nini? Weka direction. Weka direction sasa hivi. Watanzania wanisumbue.
Phone because nimekukataza, hakuna kuongea kwenye simu ukiwa na Miriam Odemba. Hakuna kuongea kwenye simu, hakuna. Unamwendesha bosi.
Mbona ekaeka?
Eka NBC now.
Bosi wao.
Eh? Wanakuponza na kuponza tu change sasa hivi.
Waniponza sana, mimi naingiza kwenye kundi la matimu.
Tubadilike, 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 tubadilike Watanzania, tubadilike, tubadilishe Tanzania. Msisubiri tu Rais Mama Samia Suluhu aseme hamri, nyinyi ndio mfanye. Tunaweza. Bichi ziko hapa chafu kama nini, bichi ndo kama hizo chafu eh? Watanzania mmejazana kwenye Instagram mnapiga umbea, badala siku kusema eti tuunge timu, tuunge timu sasa hivi watu 100, twendeni tukasafishe bichi, twendeni tukakimbie marathon, tuchangishe milioni hii iende kwenye foundation ya Miriam Odemba, iende kwenye foundation ya na maviwamba na kila kitu. Hebu msilimi mnikome kwanza, msinipangie. So kama hauja subscribe, go now and subscribe. Go now and subscribe. Vitu vingi. Naona all my fans mnalalamika sana kuhusu how Miriam Odemba, how I am, how now I change, but I didn't, I haven't changed, I haven't changed, I haven't changed anything. I haven't changed. Kwani Samia nimechange? I'm still Miriam Odemba, innit?
Sio Miriam Odemba.
Eh?
Watu hawakujui.
I have a change, sijabadilika. Basi jamani, nawapenda. J Stereo, mambo, naona meseji yako hapo. Anyway, nawapenda and yes, ngoja niende kwa Esha Wait nikale pilau, ndizi, nyama. Leo na njaa hatari, nimeamka na njaa hatari. Nikifika tu huko naenda kuwapigia jamani. Esha, Esha kokote uliko, Isha Wait kokote uliko, I'm coming, I'm coming. Nakupenda sana. Alafu jamani, bila kumsahau my producer ambaye ameniweka juu katika nyimbo hii ya Wema, anaitwa J Stereo. Jamani, shout out, shout out for J Stereo, shout out for J Stereo kokote uliko J Stereo, I love you. Na nitakuja sasa hivi tufanye goma lingine la singeli. J Stereo uko wapi? Shout out to you J Stereo, I love you so much, so much, so much my brother. Thank you for supporting me. Thank you for kutoa goma langu la Wema. Yani nakupenda sana J Stereo, I love you. Mwah. Aya, naenda kwa Isha Boye boy, Isha nani anaitwa? Bueti. I love you. Mwah, mwah, mwah. Ciao.